Hata kiwango cha uchezaji uwanjani ulikuwa unawiana. Vitu nilivyozungumza positive kwa upande vitu chanya kwa upande wa Young Africans ni hivyo tu peke yake nilivyoviona, lakini pia kwa Kaizer Chief na wenyewe pia walikuwa na vitu vyao vya utofauti vichache ambavyo vilikuwa vinaonekana. Walikuwa wanaweza kufika kufanya pressing, walikuwa wana uwezo wa kufika miguuni kwa wapinzani wao ambao ni Young Africans, walikuwa wanaweza kuweka pressure kwenye mpira, walikuwa wanaweza kukimbia uwanjani na walikuwa wanaweza kufanya vile vitu vya msingi kwenye stadi za msingi za mpira wa miguu kwenye mchezo wa leo.
Sawa sawa, ni mwanzo huo, lakini baada ya mechi kumalizika bana, nilipata nafasi ya kuzungumza na mashabiki baadhi.
Kwa upande wa Yanga kikosi kizuri kwa sababu mwalimu ameamua kuanza na wazawa kutokana na mabadiliko ya wachezaji waliosajili. Wameona wakianza kipindi cha kwanza itawalia ugumu, kwa hiyo kaamua waanze na wazawa ili wale wa nje waige wale waliokuwepo ndani.
Mkude, Kibabage, Skudu, Nzengeli wamepata nafasi ya kuanza kuelekea ngao ya jamii. Unaona kitu gani kifanyike?
Mkude, Mudathir na Kibabage wameonyesha performance nzuri, ila kwa Mkude na Mudathir mbeleni wakija kuelewana, ina maana wataonesha mchezo mzuri pale katikati, kwa sababu ni wazawa, ni rahisi pia kuelewana.
Unatamani kuna nini kingine kwa upande wa Young Africans baada ya mechi ya leo?
Kwa upande wa Young Africans kikubwa kinatakiwa kionekane ni spidi kwa wachezaji ambao wamewasajili bado hawajaanza, ila inatakiwa waunge combination mapema ili wampe mwalimu ugumu katika kuchagua first 11 yake nani ataanza. Ukiangalia Maxi yuko vizuri, Skudu yuko vizuri, yani Yanga itakuwa bora msimu ujao.
Mayele hajaonekana vipi? Ndio tayari imekwisha kata tamaa wana Yanga, na mnaonaje nafasi ya mbele pale?
Ni mapema kusema Mayele kuondoka pengo lake litaonekana bado, ngoja tumpe muda wa mwalimu. Inawezekana kwa mfumo wake na wachezaji waliokuwepo pengo la Mayele inaonekana lisionekane. Kwa hiyo tumpe muda Msonda, pia tumpe muda mwalimu na mifumo yake atakayokuja nayo, tunaweza tusione pengo la Mayele.
Mashabiki hawa, lakini mwingine huyo ni Hassan Kingazi, lakini kwa Linus.
Timu yangu sio mbaya, timu yangu ni nzuri, hata mwenyewe umeona kwamba kikosi kilichocheza sio kile ndio first 11 kikosi cha kwanza. Kikosi kilichochezwa ni kikosi amepangiwa tu kwanza, kocha anataka kwamba yani apange yeye list yake first 11, lakini kikosi kilichopangwa ni kizuri tu.
Nzengeli ameanza, lakini pia kwa upande mwingine tumeona Skudu, Kibabage. Unaona nini kwa wachezaji hawa na inakupa picha gani kuelekea msimu ujao?
Msimu ujao najua kwamba timu ni nzuri kwa sababu sasa hivi kocha ni mpya, kila mchezaji anahitaji namba. Hata leo umeona mwenyewe Mkude naye kapewa namba, naye kacheza vizuri. Yaani kila mchezaji unayemwona leo yuko vizuri.
Unaona nini kuelekea ngao ya jamii?
Kwenye ngao ya Ngamii najua mchezo utakuwa mzuri na kwetu naipa nafasi klabu yetu ya Yanga kwenda fainali ya nani ya ngao ya jamii.
Unaipa nafasi kwa kiasi gani?
Yeah. Hadi mpaka sasa hivi asilimia kama 70 hivi ya kwenda fainali. Yeah.